Tupo katika uwanja wa Uhuru, tumekutana na shabiki wa Young African, lakini pia ni ana uzoefu katika swala la kuchambua soka, Lastborn Yanga. Lastborn, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Na tunaona umekuja kushuhudia game la mtani.
Yes, nimekuja kuangalia mpira. Unajua mimi ukiwa mshabiki wa mpira wa miguu, hahitaji timu yako ukiwa kiwanjani. Ila tu ukiona ile football, matendo ya football yanafanyika kiwanjani, lazima tu yakusogeze karibu na uwanja kwenda kuyaangalia. That's why nimekuja kwenye mechi ya Simba versus Kagera Sugar iliyomalizika kwa magoli 3-0. Hivyo ndo kama hivyo naona tunaondoka.
Mtani wako kachukua point 3 na alama 3. Alikuwa mazoezini leo kama anavyosema yeye kuelekea mechi ya Wydad Jumanne. Unaona mazoezi yake yametendea haki ipasavyo?
Sioni kama ni mazoezi ya kweli ya Wydad Casablanca. Angalia aina ya magoli Simba waliofunga. Goli la kwanza ni goli kuanzia penalty, watu walikuwa kama wana mashaka sio penalty, upigaji wa mpiga penalty, goalkeeper, penalty inarudiwa. Angalia mazingira mpaka kona inatokea. Goli la pili analofunga Kanuti ni mazingira ambayo uelewi kama ni timu ya mpira wa miguu inayocheza ligi kuu ya NBC. Tena timu dume kama Kagera inafanya kosa kama lile. The same goli la tatu alilofunga Captain Boko ni goli ambalo individual mistake, beki amezani kipa wake ataukuta mpira, kipa anafika langoni, mpira ushaingia. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kawa ni mazoezi au kipimo sahihi kuelekea mechi ya Wydad Casablanca. Kama wanataka kushinda mchezo versus ya Wydad Casablanca inahitaji wafanye mazoezi makubwa sana. Kocha Benchikha anabidi arudi kule Bunju akakae na wachezaji wajipange zaidi. Lakini kwa quality niliyoiona leo sioni kama wakishinda mechi ya Jumanne dhidi ya Wydad Casablanca.
Uoni?
Sioni wakishinda. Unajua kwa sababu gani? Wote tumeona Kagera wamepata moments za kufunga magoli. I don't know why Anwar Jabiri alikuwa anafanya utoto ule kwenye lango la Simba. Kuna muda Ayubu amekubali, kuna muda Chamaloni amekubali, kuna muda Inonga ashakubali mambo yaishe, lakini yeye ameshindwa kuconvert zile chances alizozipata kwa magoli. Na unakaa unajiuliza, tushaona kocha wake anamwambia Anwari, hautaki hela. Hataki hela. Leo inaweza, you never know, inaweza leo amejaa na hela, akawa anaona no need.
Labda leo anazo.
Leo maokoto labda anaweza miamala ikawa imesoma, lakini kiukweli ni mechi ambayo ilikuwa haina mvuto, lakini Simba ameondoka jioni ya leo akiwa na pointi 3. Ilikuwa ni lazima apate pointi 3, ni za muamuzi, ni za kwao wenyewe kwa kucheza mpira mzuri, kwa kufunga magoli 5, lakini zilikuwa ni pointi 3 za lazima. Watu wamekaa mwezi mzima na siku 20 hawajashinda mechi yote ya mpira wa miguu. Iliwahitaji hii kurejesha confidence yao. Kwa hiyo wameshinda bila kuangalia mazingira yoyote. Unaelewa tu wameshinda kwa sababu wamekosa matokeo ya ushindi muda mrefu.
Kiwango chao unakionaje leo? Kama vile Fabrice Ngoma amewaka sana, ukiangalia unaona watu wanampa sifa zake, unaona kiwango chao kiko wapi?
Ngoma hakuwahi kucheza vibaya dhidi ya wachezaji wa ligi kuu ya NBC. Ukitoa mechi ya Yanga, sidhani kama kuna siku Ngoma alicheza vibaya. Otherwise tu timu ilikuwa ina struggle kutafuta matokeo, lakini Ngoma alikuwa anaonyesha ubora wake. Kwa hiyo Ngoma akicheza na wachezaji wa ligi kuu ya NBC kina Anwar Jabir, kina Dayatus Peter, sina mashaka naye.
Unaona?
Na mashaka na Ngoma anacheza kimataifa dhidi ya Wydad Casablanca, na mashaka na Ngoma anayecheza dhidi ya National Al, na mashaka na Ngoma anayecheza kimataifa. Lakini Ngoma wa ligi kuu ya NBC ni mchezaji ambaye pengine anacheza soft sana, ana enjoy sana kucheza kwa sababu wachezaji wengi tunajua midfield anaokutana nao kwenye ligi kuu ya NBC hawana uzoefu kama wa kwake, hawana ubora kama wa kwake. Kwa hiyo mara nyingi amekuwa akizishinda hizo vita za wachezaji wa ligi kuu ya NBC. Vita vya nje kule kuvishinda inakuwaga ni ngumu. Kwa hiyo bado mtihani unabaki ni kimataifa. Ligi kuu ya NBC Simba kushinda dhidi ya Kagera sio story. Wewe mwenyewe nahisi ulikuwa unakuja kiwanjani ukiwa umewapa possibility Simba wanashinda magoli mengi, wanashinda mechi, lakini unakuja tu kiwanjani kukamilisha kuona nini kinatokea. Kwa hiyo tusubiri tuone mechi ya Jumanne wametuandalia nini, lakini kama hichi ni kipimo kuelekea mechi ya Jumanne bado sana kwa quality waliocheza. Uwezo ukacheza na bingwa Wydad Casablanca, zile nafasi alikuwa anapata Anwar Jabir asikufunge. Nafasi alizokuwa anapata Anwar Jabir akizipata Hamza Kaba wa Wydad Casablanca anafunga. Akipata mchezaji yoyote wa Wydad anafunga. Kwa hiyo kama wataenda ku pull up socks zao kule Bunju kujiandaa vizuri na mchezo huo, wanaweza wakapata matokeo, lakini magoli matatu ya leo yasiwape confidence kuelekea mchezo unaokuja.
Kesho wanaanza hamasa zao katika mchezo dhidi ya Wydad, wanazianzia hapa kule Mbagala. Unahisi hamasa pekee zinasaidia, sababu hata kikosi chao bado kinasuasua kama ulivyosema?
Ya, hamasa zinaweza zikawasaidia. Unajua mashabiki wa mpira wa Tanzania tumekuaga kama weu, tunaitwa uwanjani kutokana na matokeo ya mechi iliyopita. Simba ameshinda 3 na kujengea watu confidence kuja uwanjani kwenye mechi ya Wydad. Na ukiangalia ni mechi ambayo ina umuhimu, bado Simba hajakata matumaini ya kufuzu. Kwa hiyo watakuja wengi, lakini je, kiwanjani watakuwa bora? Mara kadhaa tumeona Simba wanajaza dimba la Mkapa na bado wanaweza kukosa matokeo. Amekosa last time dhidi ya Raja Casablanca, amekosa dhidi ya National Al kwenye African Football League. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri. Kuhusu kujaza uwanja na matokeo kiwanjani ni vitu viwili tofauti. Mpira wetu saizi Tanzania umekuwa sana, wapinzani wanakuja kabisa, wanajua tukija kwa Mkapa tunakutana na atmosphere ya uwanja umejaa. Kwa hiyo wanachanga karata zao kuanzia huko wakiwa wanakuja. Kwa hiyo kama mashabiki watakuja ni jambo zuri, wamekuja kuisupport klabu yao, lakini sidhani kama itachagiza kuelekea kupata matokeo dhidi ya Wydad Casablanca. Ni wachezaji, kocha Benchikha mwenyewe.
Kuchanga kata zake kuamkia hiyo mechi na kuja kuangalia wanapata chochote kitu au wanaweza kupata pointi zote tatu.
Benchika imebadilika Simba au ni ile ile?
Simba imebadilika, yaani lazima tuwe honestly, tuwe wa kweli. Sio Simba ya Robertinho, sio Simba ya Kadena, ni Simba ambayo unaona passes na flow, unamuona Ayubu goalkeeper yuko wapi, unamuona Che Malone anacheza vizuri, Nonga anacheza vizuri, unaona kina Mzamiru Yassin anacheza vizuri. I don't know why kama ni Clatous Chota Chama anapitia nyakati mbaya au ndo kiwango kimesha drop, lakini ni mchezaji ambaye hakuwa na nyakati nzuri sana kiwanjani, amekuwa yuko weak sana kureact matendo, mara nyingi amekuwa akipoteza pass. Kwa hiyo ngoja tuone mechi zinazokuja mbili tatu tutajua kumrate. Unajua unaweza kumdharau mchezaji kwenye mechi tatu nne, ya tano na ya sita na ya saba akafanya vizuri, lakini leo ni mchezaji ambaye hakuwa na kiwango kizuri kiwanjani. Lakini Simba ya Benchika ni Simba ambayo unaona at least ina mwanga, unaona malengo ya goli yanatengenezwa, ni mastriker wanawaangusha, wanashindwa kuweka mpira katika nyavu. Kuna on target alipata yeye Che Malone alikuwa mwenyewe na goalkeeper akaangua mnazi, kuna ambao alipata Kibu Dennis akakosa.
Chemaloni
Kanuti kabla ya kufunga amekosa majaribio mengi. Kwa hiyo ni Simba ambayo imeamka sasa, inatafuta magoli, wanafika golini kwa mpinzani kwa kufanya transitional pass kuanzia nyuma. Kwa hiyo ameibadilisha Simba, waache kumpa maua yake kwenye siku chache kocha anazokaa kwenye timu kama alizokaa Benchika, kuona timu inacheza vizuri jambo zuri. Kwa hiyo Simba amebadilika, lazima tuwe wa kweli. Acha tuone, je, watapata hiyo consistency. Unajua mara nyingi kocha anapokuja kwenye timu hata kama timu ni mbovu, akija tu wachezaji morali zinapanda, miili yao inakuwa imekaa kugombania namba, kukaa kishindani.
Kugombania namba.
Ndio maana unamuona Onana japokuwa bado mistakes ni zile zile, lakini anapambana, anachukua mipira, ana drive, anaenda mbele. Kwa hiyo bila kujua kama ni morali ya kocha mpya ndani ya kikosi au ni Simba kweli kiuchezaji imebadilika. Kwenye mechi tano mpaka sita mpaka saba za Benchika walipofikia, tunaona timu imeamka, wameanza kuja kiushindani. Wamekosa matokeo ndani ya mwezi mmoja na siku 10 ya ushindi kwenye kiwanja cha mpira wa miguu ni jambo la kushtua. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone jambo lolote kama linaweza kutokea, lakini mpaka saa hizi naipa 75% kuendelea. Benchika ameifufua Simba.
Hivi ni kweli Chama kiwango chake kimeshuka?
No, Chama anaweza akawa hajashuka, lakini ni uzee unakuja, mwili akili inataka lakini mwili hautaki.
Tumalizie hilo.
Kuna matendo tunaona mpira anautaka, akili kabisa inawaza kufuata mpira, lakini mwili unakuwa unashtua. Na mchezaji ukifika kwenye nyakati hizi inabidi uongeze jitihada. Saido Ntibazonkiza anacheza kwa umri ule kwa sababu kwenye kiwanja cha mazoezi kule gym anapambana. Kwa hiyo kama Chama anaamini kipaji chake, kipaji sometimes hakiendi bila jitihada. Kipaji kinaweza kafika ukomo, uzee unakuja, ukiongeza jitihada bado unaweza kukimaintain. Kwa kama ataendelea kukimaintain jambo zuri, lakini kama atashindwa tutaona kitachotokea. Lakini Chama wa hizi siku tatu nne mpaka tano alizokuja Benchika ni Chama ambaye kama haonyeshi kuitaka namba, wakati mwalimu Benchika anaanza kwanza kuangalia nani anaitafuta namba. Kwa hiyo acha subiri tuone nini kitatokea.
Shukrani sana Lastborn.
Poa poa.